The deputy president was returning to Ukambani in his continued attempts to woo the Kamba nation to back the Kenya Kwanza administration. This time in Kitui, the home turf of Wiper Party leader Kalonzo Musyoka.
Please, my cousins of Ukambani, fix your politics. Fix your politics. You cannot follow a man who takes you nowhere forever. For every 5 years, mnafuata yeye, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. The last time amefanyia nyinyi madharau kama jamii.
At a church fundraiser, Gachagua rallied area residents to rethink their political choices and ditch the Azimio coalition and its leader Raila Odinga, whom the region has voted for the last three general elections.
Alikuwa anachukua huyu kiongozi wetu Kalonzo, anampatia deputy. The last election amemuita interview kumuuliza maswali. Ati jina yako ni nani? Umeoa? Ulibatizwa kanisa gani? Na hii mtu amekuwa na yeye miaka hiyo. Sasa wewe unaita mtu kwa interview na mmekuwa na yeye miaka hiyo yote kumuuliza jina yake na kitambulisho. You know it is wrong. You don't humiliate a whole community. A community that has supported you for so long for no reason, because there is nothing you have done for them. Juzi amempatia kazi aende aongee na Kimani Ichung'wah. Wameongea, wameandika report. Sasa hiyo report tena wanaipiga kuaibisha hii mtoto wenu tu, kwa sababu si hao waliongoza, ni yeye.
Gachagua says the Azimio leader has severally shown the region the contempt card, therefore the need to throw their weight behind the government. The deputy president enumerating critical development projects and other benefits the region continues to enjoy under the President William Ruto presidency.
The government ambaye itatatua mambo ya Ukambani, kwa sababu shida yenu ni maji. Kewo, si ndio? Kewo, si ndio shida yenu? Ndani ya hiyo damu tatu, your problems are sorted. Hii safari ni mrefu, lakini mimi nikiangalia mbele tunaona mwangaza. Hatuoni giza tena. Tumekuwa kwa giza, lakini tumeanza kuona mwangaza. Na wazungu wanasema the darkest hour is just before dawn. Iko karibu kukucha.
Three dams mapped up for construction so as to resolve the perennial water shortage in the region, according to Gachagua, will be completed in due course. Gichuki Wachira, Sunday Express.